Bwana, karibu tena kwenye bonge la exclusive. Niko na designer ambaye anasumbua sana town, Noeli. Bwana, mambo vipi?
Poa, mambo vipi sasa?
Fresh mzima.
Namshukuru Mungu.
Nataka nijue siri ya mafanikio yake, maana naona Noeli anafanya kazi na watu wengi, alafu watu wakubwa, mastaa na vitu kama hizo.
Siri kubwa kumpenda Mwenyezi Mungu, kupenda kazi unayofanya na kuheshimu na kile anachokifanya na kukipenda. Hiyo ni siri kubwa. Yeah.
Tumeona umekuwa ni designer ambaye una deal sana na wasanii, watu wakubwa na vitu kama hizo. Why wasanii? Je, kuna kitu gani kati yako wewe na wasanii? Kwa nini wasiwe watu wengine?
I think wasanii ndo wanaonekana kama deliver message kwa ukubwa zaidi, lakini ukiangalia behind the scene nafanya kazi na watu wengine tofauti kabisa ambao watu wa dini na sanaa ya usanii ya majukwani. Kwa hiyo I think platform yao tu ya usanii ndo habari zinafika mbali zaidi. Yeah, lakini behind nafanya kazi na kila mtu. Naam.
Kuna watu walikuwa wanajua labda Noeli ni official stylish labda wa WCB, kwa sababu tumeona unafanya, ni watu wako wa karibu sana, upo nao karibu muda mwingi na ushafanya nao kazi nyingi. Je, tutambue Noeli ni official stylish wa WCB au kuna anafanya kazi na watu wengine pia?
I think ukiwa official ungesikia kama kuna ile announcement, maandalizi, uandaji, kumtangaza, lakini ukiona nafanya kazi na kila mtu basi mimi ni wa kila mtu. Nafanya kazi na kila mtu katika kuibadilisha sanaa ya mitindo na si kwa kubadilisha sanaa ya mtu fulani. Mitindo Tanzania na ifike sehemu fulani. Watu tofauti tofauti waje kuifanya mitindo hapa Tanzania ama kupitia mitindo kazi nyingine zifanyike hapa. Hii ni kubadilisha industry na kuipenda kazi za hapa hapa, yeah, kuitangaza zaidi, exactly. Yeah.
Kuna watu wakawa wanasema kwamba Noeli ana copy na kupaste. Hii comment unaijibu vipi mzee wangu?
There's no original things duniani. Kwa jinsi gani kile unaenda kukifanya na kupendaje na kukileta tu na kudeliver kwa watu, basi tu hiyo. Lakini kujudge kwa watu wengi hiyo kwamba una copy, just a normal thing ambavyo unasikia, lakini hakuna original thing. Vyote vinakuwa tunavipata basi.
Mimi nataka nifahamu kitu kimoja Noeli. Kabla hujaanza kuwa stylish, kila mtu ana mtu wake ambaye anamtazama. Je, wewe ni nani ambaye labda alikuwa anakuvutia kwenye mitindo na mwisho wa siku ukajikuta na wewe umeingia kwenye ifani?
Kwa Tanzania nilikuwa siangalii sana hilo kwamba kusema kwamba kuna, I think kwa sababu ukiangalia mimi ndio nimeintroduce stylist huku Tanzania na ilikuwepo, lakini kuika ile serious katika term ya kazi ni nimeintroduce. Kwa hiyo ukiangalia hata role model hapa wengi sana sio kwamba ni wa hapa nchini. Ni ukiangalia mbele kazi gani, how celebrity wako nafanya na stylist wao na ma designers. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekikopi huko. Kama nakwambia hakuna original thing hapa duniani. Kwa hiyo ni vyote tuna share, tuna intro, ujisikia ndio unavyoifanya ndo utofauti wako, yeah.
Hivi karibuni tumemwona Diamond Platnumz akiwa amekuja na style fulani vya kubeba vipochi, watu wakawa wanasema vipochi vya kike nini. Na kwanza nataka nifahamu hii style inaitwaje, na je ni wewe ambaye ndo ulimotivate Diamond kuvaa vile vipochi na vitu kama hizo?
Yeah, hii style zipo tu. Watanzania tunachelewa sana kujuaga mambo na kuvikubali. Kwa hiyo ni style of course nimemotivate, nikiwa tunashirikiana, upangiliaji, ubebaji. Kwa hiyo haina jina maalum, sijui kwamba wenyewe wanavitaja, lakini ni style ambayo ipo inafanyika na inavaliwa na watu tofauti tofauti tu. Sema tu ni nani anakivaa na wapi unaenda kwa ya hilo. Kwa yeye kuvaa ndio maana imekuwa big deal. Of course yule ni the trend man, kwa jinsi ya kuintroduce kitu anaweza kukipeleka hasa mjini. Yeah.
Nataka nifahamu Noeli ndo alimshawishi Diamond kuwa na ile style na vitu kama hizo, au yeye mwenyewe alikuona wewe ndo akapenda?
Yana tu ni kushirikiana katika kizuri, why not tusijaribu tufanye jambo fulani tofauti? Jamani, ni makubaliano tu, sio kwamba yeye ndio mimi mshawishi, hapana, mtu mzima yule, sio kwamba naweza mshawishi. Kushirikiana, yeah.
Tuizungumzie ngoma leo leo. Naona upo ni moja kati ya watu ambao wameshiriki kwenye hii ngoma kwa namna moja ama nyingine kwenye upande wa mavazi. Nataka nifahamu ilikuwa ni Nandy alikutafuta Noeli, naomba tufanye hii kazi, ama ni Koffi mwenyewe, ama ni Noeli tu alijitoa?
Kama nilivyosema kwa watu wengine kwamba Koffi ndo alianza kunitafuta. Tuliongea naye akaniambia nakuja Tanzania tena na kuna kazi nafanya na napenda ushiriki katika hilo. Why not si opportunity hiyo. Kwa Koffi alinitafuta, Nandy akaja na management yake, tukakaa pamoja tukatengeneza ngoma ni kali, tumevalisha watu wamevaa tofauti. Yeah.
Koffi ni mtu fulani hivi anapendaga, kuna mavazi yake ni mavazi ambayo mimi naweza nikasema ni ya ajabu kwa sababu yako tofauti sana na mavazi mengine. Je, ni ugumu gani ambao labda ulikupata kumdesign Koffi na vitu kama hizo?
Maajabu kama nilivyokuambia, Tanzania tunachelewa kujua mambo. Kwa ndo maana maajabu mnaona kwa ya ile kwamba nguo za maajabu, lakini ni nguo ambazo normal. Kwa mfano vile akivaa Kongo watu wanapokea kwa mtazamo very positive na kwa ukubwa wake. Lakini kwa Tanzania lazima ionekane maajabu kwa sababu tunachelewa kupokea mambo. Kwa hiyo tunataka tuende kwenye mfumo ule ule tu, mambo yameenda tofauti. Kwa hiyo ugumu kwangu haukuwepo kwa sababu nishafanya naye kazi, najua nini anachokipenda. Yes, kwa hiyo nilijaribu kumsoma mteja wangu muda mrefu sana. Kwa hiyo kama mteja wako hajaja, fuatilia, mfuatilie nini anachokipenda. Ukija hapo kushare tu idea fulani fulani. Naam.
Labda mbali na Koffi, labda tutarajie Noeli kufanya na mtu gani mkubwa mwingine au msanii gani mkubwa duniani kwenye masuala ya stylish?
Wapo wengi sana mtaziona wasanii tofauti tofauti watakuja na wameshirikisha watu tofauti tofauti duniani. Kwa hiyo huko kwa mimi sisemei kwamba mtu fulani, hiyo ni kama kutoa exclusive ya kitu, lakini kwa watu tofauti tofauti nishafanya nao nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo watu wakae tayari ya kuona kazi za Noeli imefika, sio Noeli peke yake, na madesigner wengine nashirikiana nao hapa Tanzania, mafundi hapa hapa, wauzaji materials. Watu wamenipa support sana katika hilo. Nashukuru sana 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 timu nzima ambao kwa Noeli na fashion kwa ujumla.
Kumekuwa na comments nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya ile video yako kutrend ya wewe ukiwa gym, watu wakawa wanasema kwamba mbona ile style anayoifanya Noeli kama hatuielewi, ni mazoezi gani yale?
Gym. Kila mtu ana malengo yake, nini anachokitaka anapoenda mazoezi. Mimi niliamua mimi nimechagua mazoezi hayo tu kama mnavyoyaona yamekuwa trendi na ikawa trendi. Naam.
Watu wanauliza sasa Noeli anapunguza nini, kwa sababu tunajua watu wanaokwenda labda gym ni wanapunguza mafuta nini.
Tunapoendelea kuchelewa kujua mambo, mazoezi ni kujikeep your body fit na sio kwenda kupunguza, sio kuongeza, kupata ku get immunity. COVID hii hapa jamani, tukae tu nyumbani tulale, watu wa COVID kufikia tu inakulaza kitandani? Hapana. Mazoezi, watu wapende mazoezi, kujipenda ni pamoja na kwenda mazoezini. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana. Sasa ile unafanya mazoezi fulani inaonekana vile watu wanataka vitu vile vya tofauti tofauti, ndo maana vinakuwa trendi, lakini ni jambo la kawaida kabisa kabisa.
Nikiangalia hii cover leo leo hapa nimeambiwa kwamba Noeli ndo amehusika kuwavarisha watu mundani na dancers wa mundani kwenye hii ngoma. Nataka nifahamu labda ili kosti kiasi gani?
Sio taratibu na sio heshima yangu kutaja number ya how much, lakini hiyo napenda sana kumshukuru, nilipo hela nzuri mimi na timu yangu nzima na madesigner tulioshirikiana nao, colleagues wengine, lakini kutaja amounts is not my professionalism. Na
Nataka nifahamu ni vitu gani ambavyo labda huwa unazingatia kabla ya kufanya kazi na msanii.
kumjua mteja wangu, yes, that is it.
Juaje?
Kumjua emotion, anapenda nini, rangi gani, yes, test yake. Kwa hiyo ni vyote hivyo, kumjua mteja wako. Huwezi kusema kwamba wewe package yako unaweza ya shilingi 10,000 kula 10,000, then ukaenda kichwa kichwa ukaingia sehemu ya shilingi 30,000. Hiyo ni kutojua kusoma ile rama nyakati yako. Ya, kwa mjue mteja wako anataka nini. Cha kwanza I think ndio unaweza kuishi vyovyote vile popote. So naongelea kwenye msingi wa biashara, lakini sehemu yoyote jua jamii ya watu inataka nini. Noeli unamuona ni tofauti ambao Noeli ambao unaweza kumuona labda akiwepo labda mitumbani. Umeelewa? Unamuona anazunguka masokoni Kariakoo. Kwa hiyo ni yule yule Noeli lakini unajitwist tu. Yeah.
Ningependa kufahamu kitu kimoja Bwana Noeli. Tupo kwenye msimu wa mapenzi, mwezi wa mapenzi, na watu wengi wameshazoea kwamba msimu huu ni kuvaa tu nguo nyekundu. Wewe ni designer, naomba tufafanulie kidogo mwezi huu wa mapenzi, labda kwa wapenda nao, labda mbali na nguo nyekundu, labda ni nguo gani ambayo nyingine inaweza kuashiria na au ikatupa kwamba picha kwamba huu ni mwezi wa mapenzi, labda watu wanavaa nguo za aina gani, za rangi gani na vitu kama hivyo.
Red ni just ni alama tu ile upendo. Kwa hiyo touching zile za red ni very important kwenye msimu huu na kipindi hichi. Kwa hiyo tuseme rangi haishiri kwamba ndio upendo.
Upendo unatakiwa uanzie moyoni, rangi ni zile ambazo kuashiria na kuonyesha tu ile furaha kwenye hiyo season. Kwa hiyo yeah, kipindi hiki tayari na hiyo red, white, kwa hiyo vitu vipo hizo.
Tarajia nini 2020, 2021?
Kazi nzuri, yani mimi ni kazi kazi. Yani hatulalagi mimi na timu yangu kufikiria tu kujiboresha vipi. Na ukiangalia tupo kwenye sehemu ngumu ya utendaji wa kazi kutokana na tamaduni zetu kuipokea jambo na kubadilika, kwa tunapambana sana. Tusivunje heshima ya watu, lakini still tupeleke sana yetu ifike mbali zaidi. Na shukrani sana.
Nashukuru sana kwa muda. Bwana, nilikuwa na Noeli. Usisahau kusubscribe kule YouTube, kucomment na kulike pia on the MRC. Nilikuwa Vida Mswahili, behind of the camera amesimama mwanangu mwenyewe Maestro. Good day.